Mheshimiwa Waziri Mohamed Mchengerwa, Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo, Mheshimiwa Nape Nnauye, Waziri wa Habari na Tehama, kama mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kaka yetu Abdulrahman Kinana, mwenyekiti wa chama cha Chadema kaka yetu Freeman Mbowe, Waheshimiwa naibu waziri wa Sanaa Michezo nadhani yuko nasi hapa, pamoja na makatibu wakuu, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, mwenyeji wetu Joseph Mbilinyi, Mr. Sugu, pamoja na familia mlokuweko hapa, waheshimiwa mabalozi na wawakilishi wa jumuiya za kimataifa, viongozi wa mashirikisho ya sanaa na wasanii wote mliopo, mwenyekiti wetu wa mfuko wa sanaa Tanzania ambaye pia ni mtendaji mkuu wa benki ya CRDB, ndugu zangu wote wanahabari, waalikwa wenzangu, mabibi na mabwana, nami naomba niongeze sauti yangu kwenye kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia neema ya uhai na kutuwezesha sote hapa leo. Kama walivyo nyuma, leo ni siku maalum ambao wengi hatukutegemea itatokea, lakini imetokea. Lakini pia nimshukuru sana mwanangu Joseph, na hapa nitamwita Joseph kwa sababu mimi ni mama, we mtoto, na hilo ndio jina nililokupa wakati unazaliwa. Mwenye majina mengi, Sugu, mimi sitaki kumuita Sugu kwa sababu ameshanyooka. Mr. Two, Too Proud, Jongwe, Taita, yote majina ya vijana wenzio, mimi nitakuita Joseph. Nikushukuru sana kwa kuandaa tamasha hili. Miaka 30 ukiwa msanii, lakini miaka 50 ya kuwa duniani. Nakushukuru sana kwa kuandaa tamasha hili na kuniita kama mgeni rasmi. Lakini kushukuru zaidi kwamba katika wimbo ulioimba na wenzio hapa, sijui Kilimanjaro ulikuwa unaitwa, kwa najitahidi kusikiliza, nasikia Kilimanjaro ndo kinatajwa sana. Kwa hiyo nyumba ya Kilimanjaro, nimeona wabunge, nimeona wakuu wangu wa wilaya wanaimba hapa. Nikajiuliza sasa yule mkuu wa wilaya anafanya kazi zangu saa ngapi? Lakini bila shaka anajua vya kujibalance kazi na huku, na wala simvunji moyo, aendelee. Ndugu zangu, nikiri kwamba nilipopata mwaliko huu wala sikujiuliza maswali mengi. Tatizo lilikuwa moja, tarehe aliyonipa mwanzo nilikuwa na majukumu mengi. Nikamwambia nitampelekea mwakilishi au akitaka niwepo asogeze. Akasema mama nasogeza. Kwa hiyo leo tumebahatika kupata nafasi na mimi nashukuru kuweko hapa. Lakini niseme nimekubali kwa sababu kadhaa. Ya kwanza ni kwamba mimi ni mama kwa Joseph. Sasa mama kushuhudia mafanikio ya mwanawe ni fahari, na leo nimeshuhudia na nimeona fahari ya kijana wangu. Lakini sababu ya pili ni kwamba nimevutiwa na wazo la kujiandikia kitabu kinachoitwa Muziki na Maisha, From the Streets to the Parliament. Si wengi wanaopenda kuandika historia yao, hasa ikiwa haina mwanzo mwema. Lakini nimevutiwa na wazo hilo na uwazi alionao, nikasema na kwenda kumsupport. Lakini imempendeza pia kwamba leo nikizindue kitabu hiki, nami niko tayari kufanya hayo. Sasa kitabu hiki ingawa sijakisoma, lakini nakisia kwamba kimejaa simulizi za maisha na mapito ya Joseph hadi hapa alipo. Kwa kumwangalia Joseph na ninavyomfahamu nikiwa naye bungeni, watu wengi watadhania Joseph ni kijana machachari. Na namkumbuka bungeni siku ambayo alimuudhi Mheshimiwa Spika na akasema mtoweni.
Joseph na ufupi wake huo kashikwa mguu mkono, haya anatolewa. Kwa hiyo mtu mwenye picha ile atasema Joseph ni mtukutu, lakini kwa kweli sio mtukutu. Ukisikia majina anayoitwa unaweza kusema kwamba kweli Joseph ni mtukutu, lakini sio mtukutu. Ninaamini kwamba kitabu hiko kimejaa visa vya Joseph wakati anakuwa kama ilivyoelezwa na marafiki zake, lakini pia kina mikasa na mambo yenye kuhuzunisha kidogo na mengine ya kufurahisha katika historia yake. Mimi kama mama namwomba Mwenyezi Mungu amuongoze kwenye mema na mafanikio mengi zaidi, hasa kwenye ndoto yake ile aliyosema pale, ota ndoto kubwa. Namwomba Mungu amuongoze aelekee huko, lakini asiwe peke yake, abebe na wenziwe katika safari hiyo. Ndugu zangu, sote tunajua mchango wa Sugu au Joseph, na umeelezwa vyema hapa na waliopata nafasi au fursa ya kueleza safari yake ya miaka 30 kwenye muziki, ambao ni safari ya msanii mwanasiasa. Joseph amekuwa mbunge wa jimbo la Mbeya mjini kwa vipindi viwili kuanzia mwaka 2010 hadi 2020 kupitia Chadema, na mwenyekiti wake yuko hapa. Na bila shaka muziki ndio ulimuingiza kwenye siasa baada ya kupata wapenzi wengi wa muziki wake na hasa vijana. Na mnajua kura ni vijana. Kwa akipita kifoka foka vijana wamefata, wamemwagia kura, kaingia kwenye siasa. Lakini kipindi chote akiwa kwenye siasa alikuwa ni waziri kivuli wa wizara hii ambayo leo tuko hapa kushuhudia mambo yake ambayo ameyafanya. Tunayo mifano mingi ya wanasiasa, wanamuziki ambao wameingia kwenye siasa na sanaa kama kina Profesa J, Mwana FA mmemuona hapa, kuna Keisha yuko bungeni na wengi wengine ambao wamepita kwenye siasa. Shughuli ya leo ni kusikia mchango wa Joseph katika muziki wa kizazi kipya. Mchango wake ni wa kipekee na amesaidia vipaji vya vijana wengi kuwawezesha kujiajiri katika tasnia ya muziki. Sisi kwetu tuseme asante sana, naendelea na kazi hiyo. Ndugu wageni waalikwa wenzangu, mabibi na mabwana, natambua mchango wa tasnia ya sanaa kwa ujumla, sio tu katika kutoa burudani, lakini pia katika maendeleo ya nchi yetu. Muziki ni ajira, muziki ni uchumi. Hivyo ninaposimama hapa nanyi kuenzi mchango wa ndugu yetu Joseph, ni fursa pia kwetu sote kwa umoja wetu kuwaenzi wanamuziki mbalimbali waliotoa mchango wao katika mawanda mbalimbali ya muziki au muziki wetu wa Tanzania. Baadhi yao wakiwa wametangulia mbele ya haki, wengine wachache kama tulivyowaona, lakini kuna manguli walioanza muziki wa Tanzania ambao wametangulia mbele ya haki, na wote ni vyema tukawaweka na kuwakumbuka kwenye historia ya muziki Tanzania. Tumuombe Mwenyezi Mungu aendelee kuwapumzisha kwa amani. Halikadhalika tuendelee kuwaomba wanamuziki mbalimbali, kuwaombea ambao wana changamoto za kiafya, akiwemo mwanangu Profesa J ambaye anaendelea kupambana kurudisha afya yake chini ya uangalizi wa madaktari bingwa. Ni imani yangu Mwenyezi Mungu atampa wepesi na kumjalia tena siha njema ili arejee akiwa na nguvu katika tasnia ya muziki na kuendelea kutuburudisha. Ndugu zangu, nafahamu wasanii wanakabiliwa na changamoto nyingi. Hata safari ya ndugu yetu au ndugu yenu Joseph haikuwa rahisi, kwani aliingia kwenye muziki wa kizazi kipya wakati muziki huu kama ilivyosemwa bado ulikuwa haukubaliki na jamii yetu Tanzania. Hata mimi mwenyewe nilikuwa nikiwaona wakifokafoka hapa najiuliza vijana vipi wanafokafoka tu hapa, uhuni tu, lakini kumbe sio uhuni. Wamekazana na safari yao hadi leo tumefika hapa ambapo wote tunashuhudia maendeleo waliofikia.
Kama alivyosema kaka yenu Kusaga kwamba sasa hivi muziki huu umeleta heshima Tanzania na sio upotevu wa maadili. Changamoto nyingine ni pamoja na wasanii kutolipwa stahili zao kutokana na kazi zao, ukosefu wa fursa za mafunzo na mikopo. Lakini kubwa zaidi ni kutokuwepo kwa mifumo thabiti ya kulinda hakimiliki za wasanii ili wanufaike na kazi zao. Kwa kifupi, changamoto ni nyingi na hatuwezi kuzitaja zote hapa, na nyingine wamesema wenyewe kwamba watazileta kupitia barabara ya waziri na wizara ili zifike kwangu. Niwaahidi kwamba tutakapozipata tutawashirikisha, tuzifanyie kazi kwa pamoja, tuone njia gani tupite ili tutoke kwenye changamoto hizo. Hata hivyo, nataka niseme kwamba katika kipindi hiki nilichopewa dhamana ya kuongoza nchi hii, serikali imefanya jitihada nyingi kuleta mageuzi katika tasnia ya sanaa. Kwanza, tulichukua uamuzi wa kuunda wizara mpya ya utamaduni, sanaa na michezo ili sekta yenyewe isimame na iibuke kama sekta kuliko ilivyokuwa mwanzo, ilikuwa imegubikwa na sekta ya habari. Kwa sasa imesimama yenyewe na iweze kuwahudumia vizuri wasanii na kwa karibu zaidi. Wizara ilikuwa na majukumu mengi kama nilivyosema na kushindwa kutoa huduma zinazopaswa. Lakini pili, tumeamua kurejesha kama alivyosema waziri tunzo za muziki Tanzania Music Award ambazo hazikufanyika kwa takriban miaka 7 na kuanzisha tunzo za filamu Tanzania Film Awards. Na hapa niwapongeze sana wizara, kwani tunzo hizi ni kichocheo kikubwa kwa wasanii kuongeza ubora wa kazi zao, lakini pia kivutio kikubwa kwa vijana wetu kuingia katika tasnia hii ya sanaa ambayo kama nilivyosema hapo awali ni chanzo kikubwa cha ajira kwa vijana wetu. Napenda niwaahidi kuwa serikali itaendelea kuenzi mchango wa wasanii na kuendelea kuipa msukumo tasnia hii. Aidha, niwaagize wizara kupitia bodi ya filamu na BASATA kuhakikisha tunzo hizi zinaendelea kuboreshwa mwaka hadi mwaka. Tunataka zifike kwenye viwango vile tunavyoona kwa wenzetu, viwango vya kimataifa. Na mchana wakati tunazungumza kucheza AFCON hapa, tulisema inawezekana kama wote tutatimiza wajibu wetu. Kwa wote tutimize wajibu wetu ili hili nalo liwezekane. Lakini sababu ya tatu ni serikali, au jambo la tatu tulilofanya ni serikali kupitia taasisi ya hakimiliki imeanza kutoa mirabaha kwa wabunifu mbalimbali wakiwemo wasanii wa muziki wa kizazi kipya pia, ambapo kwa kuanzia wasanii 1300 wamelipwa mirabaha hiyo. Nataka nikiri, kiwango kilicholipwa ni kidogo sana, tunajua hivyo. Kwa hiyo serikali kupitia wizara na kupitia COSOTA tutaendelea kubuni vyanzo na njia mbalimbali za kuongeza mapato ili wasanii wetu wanufaike zaidi katika mirahaba yao au mirahaba ijayo. Ninafahamu kuna mazungumzo yanaendelea kati ya Wizara ya Utamaduni na Wizara ya Fedha kwa ajili ya kuanzisha chanzo kipya cha mapato kiitwacho Blank Tape kwa ajili ya wasanii wetu, kama ambavyo nchi nyingine zimeanza kufanya hivyo. Kamilisheni taratibu hizo ili mapato ya wasanii yaweze kuongezeka. Hatua nyingine kubwa tuliyochukua ni kurejesha mfumo wa maendeleo ya sanaa na utamaduni ambao ulisitishwa, mfuko wa maendeleo ya sanaa na utamaduni ambao ulisitishwa tangu mwaka 2013. Na mwaka huu kama alivyosema waziri, tumeidhinisha bilioni 1 na milioni 500 kwa ajili ya kuwezesha wasanii wetu kupata mikopo yenye riba nafuu, lakini pia kuweka fedha za mafunzo kwa ajili ya wasanii. Katika hatua nyingine, tulipokwenda kuzindua filamu ya Royal Tour Marekani, tumefanya mazungumzo na watu kadhaa kwenye tasnia ya sanaa na utamaduni, na tuko kwenye mazungumzo ya kuingilia nayo makubaliano Ili waje kufundisha watu wetu Tanzania. Nataka nitoe agizo hapa kwamba tayari Wizara ya Fedha imetoa kiasi cha fedha kuingia kwenye mfuko, lakini nataka nikuagize waziri ujitahidi tunapofika mwisho wa Julai Wizara ya Fedha wakamilishe kiwango chote ili wasanii waanze kufaidika mapema. Ndugu zangu, natambua kwa sanaa yetu haiwezi kuendelea bila kuwekeza kwenye miundombinu ya msingi kama ilivyo kwa sekta nyingine. Hivyo kwa kipindi cha mwaka huu ambapo nipo, tumeshaanza jitihada kama alivyosema waziri za ujenzi wa Sports and Arts Arena hapa Dar es Salaam na kule Dodoma. Kwa hiyo tukifanikiwa inshallah tunaweza tukaanza ujenzi mwaka ujao wa fedha au mwisho wa mwaka huu tunaweza tukaanza ujenzi na lile lengo tulilolipanga la 2023 tukaenda kulikamilisha. Aidha, kupitia filamu ile ya Royal Tour na manufaa yatakayopatikana katika sekta ya utalii na biashara, tasnia ya sanaa nayo itanufaika sana. Najua wizara inaendelea na mazungumzo na wadau wengi tuliokutana nao kule Hollywood nchini Marekani, ili kuja na programu mbalimbali za ushirikiano zitakazofungua sanaa yetu, hasa muziki na filamu. Naamini kwa kuwepo kwa ushirikiano wa moja kwa moja na magwiji wa Hollywood, sio tu tutaweza kuiendeleza tasnia ya sanaa, bali pia itakuwa ni fursa ya kuitangaza nchi yetu katika anga za kimataifa. Wenzetu wamefanikiwa sana, nasi hatuna budi kuiga mwendo huo. Halikadhalika, serikali kupitia wizara imebuni programu na matamasha mbalimbali yenye lengo la kuibua vipaji, na waziri alishasema, lakini pia kuitangaza nchi yetu kupitia vivutio mbalimbali, lakini pia kudumisha amani, umoja na mshikamano wa kitaifa. Mathalan, mwezi Machi mwaka huu wa 2022 lifanyika tamasha la Serengeti Music Festival pale Dodoma, na niliona hamu ya Watanzania kuwa na matamasha. Kulijaa sana. Katibu mkuu alikuwa ananirushia kila hatua ambayo tamasha lile limefikia. Nimeona hamu ya Watanzania kuwa na matamasha yale. Kwa wizara, jitahidini muyaendeleze na muyaendeleze kwa kuyakuza zaidi, kuwa wabunifu zaidi, kuyaongezea hadhi zaidi, ili Watanzania na watu kutoka nje waweze kushiriki matamasha yetu. Ndugu zangu na wageni waalikwa, wakati nikielekea kuhitimisha, naomba nitoe nasaha kidogo kwa wasanii wetu nchini. Kwanza, tutambue kwamba taifa letu limejengwa kwa misingi ya maadili yanayozingatia utamaduni, mila na desturi zetu. Ipo mipaka ambayo hatuwezi kuivuka, na tukiyazingatia maadili hayo tutaifanya sanaa yetu iheshimike zaidi. Furaha yangu ni kwamba nyimbo kadhaa zimeimbwa hapa leo na wanamuziki wa hip hop, lakini sikusikia yale yanayonichukiza moyoni. Nimesikia tu Kilimanjaro, natamani niwe kama Kilimanjaro, nisimame kama Kilimanjaro. Huyo binti wa miaka 18 anatukumbusha jamii tufanye nini, na ni matumaini yangu kwamba hip hop haina yale maneno ambayo unayasikia kwenye nyimbo nyingine, huwezi kusikiliza kukiwa na watoto, na hata ukiwa peke yako unajiuliza, Mungu wangu hichi nini tena? Kwa hiyo niombe sana BASATA, wizara BASATA na taasisi nyingine, msimamie maadili ya Kitanzania. Tunaweza ili kuvutia watu kuiga vionjo vya nje, lakini tusivuke mipaka. Mengine yanavuka mipaka. Unasikiliza nyimbo kisha unajiuliza what? Hivi kasema nini? Na kama mnavyojua vitoto vyangu, mimi vijukuu vyangu, wimbo ukitoka leo siku mbili ya tatu unavisikia vinaimba. Sasa zile zenye maneno yale makubwa makubwa, unabakia kumwambia we vipi, na kesha sikiliza. Ameshasikiliza, ameshasikia. Kwa hiyo naomba tusimamie maadili yetu.
Ndugu zangu, si nia yangu kuingilia masuala haya, lakini ni wasii ndugu zangu wasanii, muyaone haya nyinyi wenyewe kabla serikali haijaingia huko. Naomba msimamiane, muambizane, wanaorapu warapu kukataza wengine kufanya hayo, wanaoimba tarabu nao waimbe kukataza wengine kufanya hayo, lakini hata wote muimbane tu kukataza hayo, ili tujenge misingi ile. Tunaweza tukawa na muziki mzuri sana bila kuwa na hayo maneno au bila kuwa na hayo mavazi. Kwa hiyo niombe sana msimamiane, tulinde mila, silka na tamaduni zetu. Sambamba na hili, ni waase wasanii kupendana, kushirikiana na kusaidiana. Mmekuwa mna vita vingi sana baina yenu wenyewe, kati yenu, wanamuziki wa makundi mbalimbali. Hili si jambo jema. Lengo letu viongozi wenu ni kuliunganisha taifa. Mnapogombana watu wa sekta moja, taifa halitaungana. Na kwa kiasi kikubwa wasanii mna mchango mkubwa kwenye kuliunganisha taifa. Kwa hiyo naomba muungane, mshikane, msaidiane ili tuweze kuliunganisha vyema taifa. Niseme acheni kuparurana. Acheni kuparurana. Pulizaneni, pendaneni, acheni kuparurana. Kila mtu ana kipaji chake alichojaliwa na Mungu. Kila mtu aoneshe kipaji chake jinsi Mungu alivyomjalia, na kila mtu awe na njia yake ya kufikia kule ambako anataka kufika, kama alivyofanya Joseph hapa. Mimi sijasikia Joseph kaparurana na mtu, na kama kaparurana kwenye mambo mengine, lakini sio muziki. Na ukimparura atakurapia, atakufokea, yawe yamekwisha. Kwa hiyo pendaneni wanamuziki. Ndugu zangu, baada ya kusema hayo, nimshukuru tena na kumpongeza Joseph kwa kuandaa shughuli hii iliyonipa jukwaa la kusema haya ambayo nimeyasema, mambo yanayowahusu wasanii na wanamuziki. Vile vile nimtakie heri na baraka nyingi zaidi yeye pamoja na sanaa ya muziki nchini. Na nitamke rasmi kwamba tamasha hili nimelizindua, lakini pia niko tayari sasa kuzindua kile kitabu kinachoitwa Muziki na Maisha, From the Streets to the Parliament. Lakini kwambie Joseph, haya sio yako peke yako. Nimebahatika kuona interview za wanamuziki wengine. Nilikuwa namsikia huyu nani, Diamond, alikuwa anahojiwa, anasema mara ya mwanzo na kwenda kurekodi wimbo wangu nimeuza kidani cha dhahabu cha mamangu. Hatuna pesa, mamangu kanipa kidani hiki kauze, nimepata kurekodi. Nikamsikiliza Barnaba Boy, na yeye mapito ni hayo hayo. Ukiwasikiliza na wengine mapito ni hayo hayo. Lakini sio wanamuziki pekee, hata sisi wanasiasa tunaanza na humble beginning. Kwenye safari huko ndio tunafikia hatua mnazoona tumefikia, lakini kila mmoja anaanza maisha kule. Kwa hiyo mimi nimependa sana ulivyoamua kueleza ya kwako, labda hili litawatia moyo wengine, na wenyewe wasijihisi wanyonge kwamba ulikoanzia wewe na leo umefika ndiko wengine wameanza na watafika pia safari zao. Kwa hiyo niko tayari sasa kuzindua kitabu hicho. Asanteni sana kwa kunisikiliza.